Hii ni Global TV na leo tumefika hapa Kijitonyama, karibu na chuo cha ustawi wa jamii, ambapo kuna hali ya sintofahamu baada ya wanafunzi ambao walikuwa wakiishi katika hosteli ambazo sio ndani ya chuo cha ustawi wa jamii, lakini ziko pembezoni kidogo mwa chuo cha ustawi wa jamii. Wanafunzi hawa leo asubuhi pasipo taarifa wamepewa vitu vyao nje. Sasa tuko hapa ili tukujuze nini kimejiri, lakini watu wa usalama tayari wamefika hapa kuhakikisha kabisa zoezi hili linaenda na amani inaendelea kutawala. Nitakuwa nikikujuza yote yanayojiri katika eneo hili. Jina langu ni Kisa Daniel, lakini nyuma yangu nipo na Anthony Kamonga. Endelea kufuatilia Global TV ili ujue yote ambayo yanaendelea hapa Kijitonyama katika chuo cha ustawi wa jamii.
Tumekuja kwanza kujifunza kuna changamoto gani imewakabili mpaka mpo nje na mizigo. Tumeambiwa kwamba kuna mtu ambaye amenunua nyumba na amenunua kufuata taratibu na ameshinda kesi, anatakiwa kuwatoa. Lakini ili kuwatoa kuna taratibu za kisheria zinazofuata ili kufanya nini? Sisi tumekuja kujifunza kama taratibu za kisheria zimefuatwa. Tumejiridhisha kwamba taratibu za kisheria hazikufanya nini? Kwa hiyo tulichofanya ni uamuzi wa kwenda kuridhisha ununuzi na nyaraka alizotupa, lakini la pili, waliokuwa wanakaa ndani warudi kuendelea kukaa ndani kuanzia saa hizi. La tatu, tumemtaka anapotaka kuwatoa afuate taratibu za kisheria. Tukijiridhisha kwamba ana haki ya umiliki. La pili, tunataka afuate taratibu. Akifuata taratibu tutaruhusu mpishe, lakini kwa sasa tunarudisha ndani mizigo na ninyi nendeni mkakae, mtu yeyote akiwabugudhi.
Tulipata nafasi ya kukutana na rais wa chuo cha ustawi, naye atalizungumza namna ambavyo hatua zote ambazo zimechukuliwa yeye kama kiongozi anayewasimamia wanafunzi wa chuo cha ustawi, na baada ya tatizo kutokea mpaka kufikia hatua ya mkuu wa wilaya kuja kumaliza kabisa tatizo hili. Unaitwa nani kiongozi?
Ya, kwa majina naitwa Andrew Bernard Kirumbi. Ya, ndiye rais wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii mwaka huu 2019 2020.
Unaweza kutupa kwa kifupi watazamaji wajue namna ambavyo tatizo lilikuwa na utueleze changamoto hii imekuwaje na mpaka mwisho utatuzi wa tatizo hili.
Ya, kwa kifupi tu leo tangu asubuhi, majira ya asubuhi nilipata taarifa ya kwamba kuna hostel hapa jirani wanafunzi wanatolewa, lakini kwa jitihada ambazo nilizichukua kwa sababu nina wasaidizi baadhi ya mawaziri wangu nikawatuma wakaja, na mimi pia nilikuwa mbali nikafika. Uamuzi ambao tulichukua kwanza kuongea na management ya taasisi, pia wakafanya effort kubwa mpaka akaja mkuu wa wilaya, kwa sababu wao walikuwa wanatuzuia hata kuingia, walikuwa wanataka wafunge na waondoke, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkuu wa wilaya amekuja na amemaliza kila kitu. Mpaka sasa hivi wanafunzi wanaruhusiwa wanarudi ndani mpaka pale watakapomaliza mitihani yao, kwa sababu wengi sasa wapo kwenye mitihani.
Kamonga huyu hapa.
Faraja, vitu vyangu.
Naam, mmoja wa wahanga, mwanafunzi wa chuo cha ustawi wa jamii ambaye yeye makazi yake ni katika nyumba hii ambayo iko na kwenye mgogoro mkubwa. Sasa naye ana yake machache ambayo amekutana nayo toka asubuhi na ana machache ya kuzungumza kwako wewe mpendwa mtazamaji wa Global TV. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Faraja Mwageni.
Unaweza kutusimulia asubuhi ilikuwaje?
Siwezi kusimulia kwa sababu nimepata heka heka nyingi sana, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimelala, nimekuja kuamshwa niondoke, nyumba ina mgogoro.
Kwa taratibu ukiwa umepangishwa huwa kuna vibali au kuna risiti ambazo huwa tunaandikiwa kwamba ushahidi kwamba mimi nimelipa pesa zangu. Mlikuwa mna taratibu yote ambayo mmefuata kwenye ulipaji wa pesa zenu?
Kuna mkataba wa maneno, mkataba wa kuandika. Sasa sisi tulikuwa tuna mkataba wetu wa maneno, nampa hela afu unakaa.
Mahusiano yenu nyewe kama watu ambao mnaishi hapa na mwenye nyumba yakoje mpaka siku mnakuja kutolewa vitu, nyumba inauzwa na hamuelewi?
Hajawahi kutupa taarifa, sisi tunaishi naye tu vizuri, tunalipa hela kwa wakati kama hivyo yani.
Kama unavyoona mpendwa mtazamaji wa Global TV, baada ya mkuu wa wilaya kufika katika eneo la tukio, amefanya uamuzi na kama unavyomuona alikuwa anakadiriwa kwamba ndiyo mnunuzi wa nyumba, anachukuliwa muda huu na gari ya polisi kwa ajili ya kupisha uchunguzi wa polisi. Yes, tulikuwa Kijitonyama karibu na chuo cha ustawi wa jamii ambapo kuna vurugu Kati ya wanafunzi ambao walikuwa wamekaa katika nyumba ambayo ina mgogoro kidogo, na asubuhi hii ya leo mwenye nyumba ambaye ameinunua akawa amewatoa kwa nguvu wanafunzi hawa na vitu vyao vikawa vimetupwa nje. Lakini serikali bwana ikaona si shida, imekuja hapa na kusolve kila kitu, na mkuu wa wilaya ametoa tamko lake kwamba amewaamrisha kwamba wanafunzi warudi katika vyumba vyao na sheria zote zitakafuatwa. Baada ya hapa wataamua nini kitaendelea hapa. Nilikuwa nikuletea matangazo haya kutoka Kijitonyama hapa Ustawi wa Jamii. Jina langu ni Kisa Daniel, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na Anthony Kamonga.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.